Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe uwezaye kubadilisha majira, nyakati kwa kusudi lake. Kusudi lako ili sisi tupate kukua, kuongezeka, kufanikiwa. Ninakushukuru majira haya ya dhuhuri, umeturidhia, umetukubali ili tuwepo nyumbani mwako, tupate kuliadhimisha jina lako, kulitukuza, kulienzi na kuliheshimisha. Nasema asante kwa ajili ya uponyaji ambao unakwenda kutokea. Ninasema asante kwa ajili ya matendo makuu yanayokwenda kufanyika. Nasema asante kwa ajili ya familia zetu tulizoziacha nyumbani. Nasema asante kwa kazi, biashara na kazi za mikono yetu tulizoziacha. Baba, utukufu ni wako na heshima ni zako. Katika majira haya, sema na watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amina, amina. Tutakuwa na fundisho kidogo. Mtume Petro, waraka wa pili sura ya 3 mstari wa 18, anasema hivi: kuweni katika neema na kumjua Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini watu wengi hawakui, hawaongezeki, hawafanikiwi? Kwa hivyo nitafasiri uweze kuyajua mambo yanayozuia usikue kiroho, usifanikiwe kimwili. Mambo haya yanaendana. Unapokuwa kiroho unafanikiwa pia kimwili. Unapokuwa kiroho unapona kimwili. Unapokuwa kiroho hata uwezo wako wa kufanya maamuzi unakuwa mkubwa sana. Kwa nini wanadamu hawakui kiroho? Na sio mpango wa Mungu kutokukua kiroho. Ni lazima ukue kiroho. Mwambie jirani yako, mpango wa Mungu ukue kiroho. Tumekuwa tukiombea watoto hapa, kama mnakuwa mnaangalia, wamama wanakuja wamebeba vile vitoto, vinatoa udelela, vina vichwa vimekaa kiaina aina, miguu miembamba, hawezi kukaa. Inasikitisha kuona umezaa mtoto hakui, haongezeki, kila wakati anatoa udelele. Na wamama wa huku wanawabeba, wanafikiri labda wale watavunjika ni kama mayai, lakini wanapoambiwa kwamba wapeleke nyumba ya Mungu wakaombewe watapona, wanawaleta kwa imani. Na watoto hao wanapona, wengine wameanza kutembea, na bado wamama zao hawaamini kama wamepona. Ukikua kiroho utamwamini Mungu. Ukikua kiroho utamwamini nani? Hata uponyaji sio lazima ujithibitishe, sio lazima ujikague, ni masuala ya imani. Mtume Petro anasema kuweni katika kumjua Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tunaposema Mungu, watu wengi wanadhani ni Mungu peke yake, lakini tunapomtaja Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu ni jina alilopewa na Mungu ili atakapozaliwa kama mwanadamu aitwe Yesu, mwanadamu atakayezibeba dhambi zao. Huyu Yesu atavaa mwili wa kibinadamu, lakini atachukua dhambi zao juu ya mwili wake, mateso yao juu ya mwili wake, na machubuko, udhaifu na fadhaa walizokuwa nazo.
Kristo ni Mungu kamili ambaye hana mwili wala hana umbo. Yeye ni roho. Amen. Tukiangalia Biblia inazungumza Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Yeye Mungu ni nani mpaka aseme kuwa ajifanye yeye kwa mfano wake? Kwa hivyo kilichoumbwa ni roho ambaye ni sawasawa na Mungu. Sema mimi ni roho. Nataka ukue kiroho ili uweze kufanikiwa katika mambo yako yote, na utakuwa na afya yako yote. Kila utakachokifanya lazima kitafanikiwa. Shughuli mbalimbali za maisha ambayo utakuwa utafanya, kwa sababu utakuwa umekuwa kiroho, utakuwa na uwezo kama Mungu ambaye ni roho. Amen. Anasema hivi, na tufanye mtu. Huyu mtu ni nani? Watu wengi wanadhani mtu ni kiumbe hiki kinachoonekana. Hapana. Mtu ni roho. Mtu ni nani? Sasa katika huyo mtu kuna vitu vitatu ambavyo tutaviangalia baadaye, tutaviombea ili huyu mtu aweze kufanikiwa zaidi na zaidi, kiroho na kimwili, awe na afya bora, mafanikio ya kimwili pia. Watu wengi wanadhani mafanikio ya mwili peke yake ndio kufanikiwa. Mpenzi, napenda ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo katika mambo yote. Ufanikiwe kwa mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Roho yako ikifanikiwa katika mambo yote, na afya yako itafanikiwa, nyumba yako itafanikiwa, kazi yako itafanikiwa, hata biashara yako. Hakuna mikosi, hakuna nini, hakuna mikosi wala nuksi, hakuna ajali wala majanga. Kila kitu kitakwenda sawa sawa, maana umekombolewa, roho yako na nafsi yako imekombolewa, na mwili wako unaenda kukombolewa. Kwa hivyo kama Mungu anasema na tufanye mtu, maana yake nini? Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Bwana Yesu alikutana na yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Yule mwanamke baada ya Yesu kumwambia habari zake, akamwambia sasa naamini kwamba wewe ni nabii. Yesu akamwambia unayezungumza naye ndiye. Walikuwa wanawasimulia kwamba Masia atakuja. Akasema unayesema naye ndiye. Akasema sisi tulipewa kisima hiki na baba yetu Yakobo, tuyanywe maji ya kisima hiki. Wewe umepata wapi chombo cha kutekea maji hayo? Yesu akasema mimi maji nitakayokupa hutaona kiu kamwe, na wala utarudi kuchota. Akamwambia nataka unipe maji hayo. Lakini baba zetu waliabudu katika mlima huu. Wengine wanatuambia mpaka twende Yerusalemu ndiko itupasapo kuabudu. Yesu akawaambia ninyi Wasamaria, watu wa mataifa, mnaabudu msichokijua. Sisi Wayahudi tunaabudu kile tukijuacho. Mungu ni roho, kwa sababu hamtamwabudu tena kwenye milima wala Yerusalemu, bali wamwabudu halisi. Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu yeye ni roho, anaabudiwa katika roho. Na sasa wewe ukiwa katika roho utayaona mambo ya rohoni, utakuwa kiroho. Na ukishakuwa kiroho utaanza kumjua huyu Baba ambaye atakupa mafanikio yako ya kimwili pia. Utapata na afya yako. Siri ya mtu kutokuzeeka ni kupona kiroho. Siri ya mtu kutokuchakaa ni kupona kiroho. Ukipona kiroho na mwili wako unauishwa, unaanza kuwa na ustawi, unaanza kujaa mafuta, unaanza kujaa ubichi ubichi na unono. Leo tutakapoomba, afya yako itarejea. Utaanza kujaa mafuta, unono, ubichi ubichi na utomvu utajaa. Kazi ya mikono yako utakayoifanya, Maana Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono, kila utakachotia mikono kitafanikiwa. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho na aliumba roho akawa mtu aliye nafsi hai. Amen. Ukifanana na Mungu utatabiri mambo yako yatakuwa. Utasema mambo yatatokea. Haleluya. Sikiliza mwana wa Mungu. Makusudi ya kukuumba, makusudi ya Mungu ya kukuumba wewe mwanadamu yalikuwa kuiumba roho, sio mwili. Hili ni kasha. Niliwahi kufundisha kwamba hii ni handset. Si ni kweli? Hii ni nini? Cha muhimu sana sio sim card. Ni mfumo uliotengeneza hii simu. Kuna ID card ambayo haionekani. Hii tunapoitumia, yule mtengenezaji wa simu hii ndiye anayeiruhusu ifanye kazi. Akizima kwenye mfumo wake, simu hii haiwezi kuitwa simu, litakuwa ni toi la kuchezea watoto. Kwa hivyo sisi, kwa sababu tumeumbwa katika mfumo wa kimungu, tunatumika, tunatembea, tunasifu, tunaabudu, tunaimba, tunafanya kazi, tunazaa watoto kwa sababu ya ule mfumo ambao umeasisiwa kwake. Ndivyo walivyo Wachina wanavyotengeneza simu. Juzi nilipata email ya kampuni inayotengeneza simu za Tecno, Infinity na Itel. Wananiomba hivi, tunakuomba utupe linki ya redio yako ili tuiweke tunapotengeneza simu zote tunazozitengeneza. Kwa hivyo mtu atakaponunua simu, akifungua ile apps inatokea ya redio, uwe China uwe Marekani, utaisikiliza tu, free of charge, bure. Haleluya. Wakanitumia mkataba nikasaini. Kwa hivyo bado wataweka. Ukinunua simu unakutana na Divine Radio. Why? Ndio nataka nikwambie hivi, kila jambo la Mungu lina majira yake ya kufanikiwa na kukusudiwa na kile kilichokusudiwa. Amen. Ehe. Kwa hivyo Mungu ikimpendeza leo ukajua Mungu huyu ambaye anataka ukue umjue, kila utakachokifanya kwa sababu ya ule mfumo wake unaokuongoza utafanikiwa. Vitu vyako vilivyochelewa vitaanza kuwaishwa, vitafanikiwa. Afya yako iliyodorora itafanikiwa. Kwa nini nimetoa mfano wa simu? Kwa sababu kuna wanaomiliki mfumo uliotengeneza simu. Hawa wakizima mfumo huu, maana yake simu hazitasikika. Sio Vodacom wanaoongoza mfumo, ni wale waliotengeneza, wanaoruhusu Vodacom kufanya biashara kwa simu zao. Sijui mnanielewa? Sijui mngekuwa mnaelewa. Kwa mfano, kompyuta ina mfumo wa Microsoft. Huyu Microsoft ndiye anaendesha kompyuta zote duniani. Akiamua kuzima kule kwenye mfumo wake, maana yake kompyuta zote zitakufa. Ndivyo alivyo mwanadamu alivyotengenezwa. Hawa wakina Microsoft na hawa wa kampuni ya Tecno na Infinity na Itel ni kama Mungu alivyoumba vitu akaviweka kwenye mfumo, akaviongoza, anaviongoza, anaviendesha viweze kufanya kazi. Na ndio maana anataka ukue wewe, umjue yeye ambaye amekutengeneza, Ili uendelee kuongozwa na ule mfumo wa mafanikio yako yanayotokana na mwenye kukutengeneza katika mfumo wa uumbaji wake. Ayayayaya. Nataka ujue thamani ya roho yako, uthamani wa mtu ambaye ni roho. Huyo ndiye anayesababisha uwepo wake duniani, na anapokuwa ameondoka hapa duniani, maana yake kila kitu kimeisha hapa duniani. Ayayayaya. Sikiliza. Sikiliza. Ni nani aliwahi kwenda msibani? Uliwahi kusikia mwili wa marehemu utaletwa saa 6, watu wale chakula mapema? Uliwahi kusikia hiyo tangazo? Mwili wa nani? Sasa marehemu ni nani? Ni mwili au hayupo keshaondoka? Kafanyaje? Hayupo. Kinacholetwa pale ni garasa, handset, kasha. Ni nini? Kwa sababu halina tena mfumo, na ule mfumo umezimwa wa kuitwa mtu. Unaletwa mwili wa Ehe. Mtanielewa eh? Mnanielewa eh? Aha. Garasa hivi kasha. Sasa kampuni ya Tecno ndio wanaendesha simu zote, handset zote walizotengeneza. Kuna vitu wameviweka humu, kuna namba ziko humu zinaitwa EME, E, sijui EMME. Sasa ile namba ndiyo mfumo wa kuendesha simu. Wakitaka kukupata polisi au vyombo vya usalama, wanaitafuta namba ya simu hii, wanakufuatilia popote unapokwenda, wanajua sasa hivi yuko Maswa, ameenda Bariadi, yuko Kateshi Manyara, kaenda Arusha. Aha. Wanapiga simu kule polisi, wanawaambia mtu mwenye namba hii ya simu yuko Arusha, piga huko mjue yuko kitongoji gani, wanajua. Na kuna kodi namba ambazo zina uwiana na mfumo. Kuna coordinates mahali utakapokuwa. Kwa mfano mimi nikiwa hapa pengine itakuwa ni 0.3. Wanajua nimesimama wapi, madhabahuni hapa, na jengo wanaliona, wanajua huyu mtu yuko wapi. Umeona? Kwa hiyo mifumo iliyotengeneza simu na makompyuta waliiga kwa Mungu katika uumbaji wake. Ayayayaya. Mwanadamu unayemuona hapa, huyu mwanadamu unayemuona ana mahesabu makubwa sana yamepigwa. Umenielewa? Yaani kila mtu hapa ana namba zake katika mfumo wa uumbaji wake. Sisi hatuzijui, lakini wataalamu wanajua namba za mtu. Sijui mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi nimezungumza habari ya mambo ya kupasayo uweze kuyajua yanayozuia usikue? Kutokujua wewe ni nani. Usipojua wewe ni nani, huwezi ukapata mafanikio ya kudumu au mafanikio endelevu. Utabaki hapo hapo kwa sababu hujui nani anayekuongoza. Hujui ni kitu gani kinachokuongoza. Hujui mafanikio yanatokana na nini. Mafanikio yoyote lazima yatokane na roho yako iliyofanikiwa katika mambo. Kwa hivyo leo tukikua tukamjua Mungu aliyetutengeneza kwa mfano wake, kwa sura yake, na tukajua ule mfumo unaotuongoza katika mambo. Mnanielewa kidogo? Petro huyo huyo anaandika hivi: nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili apate kuwakweza kwa wakati wake, huku mkimtwisha yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Aha.
Anajishughulishaje na mambo yetu? Ni pale ambapo sisi tunajiachia. Leo jiachie, no stress. Hakutakuwepo na stress. Ukiwa na stress utachoka. Ukiwa na stress utazeeka. Ukiwa na stress utagonjeka. Stress zinazeesha. Watu wenye fadhaa au mfadhaiko wa akili, hali zao za mwili haziwezi kuwa na ustawi. Unanyong'onyea, unafifia. Kuanzia leo hali ya kufifia haitakuwepo ndani yako, maana Mungu anataka akuumbe tena upya, uanze kukua, uanze kumjua aliyekutengeneza, ufanane kama yeye, ili mambo yako yapate kufanikiwa. Aya. Siri ya kutokuchakaa, no stress. No? Sema leo mimi sitakuwa na kufadhaika moyoni, sitafadhaika kwenye akili, sitafadhaika kwa lolote lile. Nataka kustawi, nataka kuwa na afya bora, nataka kufanikiwa katika mambo yote, maana roho yangu ikifanikiwa katika mambo yote na afya yangu inarejea. Vitu vyangu ambavyo vimechelewa vitarejea. Kazi yangu ambayo imeminywa, imefichwa itaachiliwa. Kibali changu ambacho kimefutwa kitaandikwa tena. Mambo yangu ambayo siyaoni yataanza kuonekana. Kazi yako ambayo imezuiwa itaachiliwa. Uchumi wako ambao umezuiwa utaachiliwa. Maisha yako ambayo yamehesabiwa kufa mwaka kesho, utakufa mwaka kesho. Bwana atakuongezea wingi wa siku, utakuwa na utimilifu wa siku, na uzee wako utarejeshwa kama tai. Hiyo ndio siri ya kukua. Siri ya nini? Ya kukua. Watu wengi hawajui kwa nini wanazeeka, hawajui kwa nini wanachakaa, kwa sababu wanaongozwa na stress, wanaongozwa na kufadhaika, wanawaza mambo ya kesho, wanaongozwa na mambo ya kesho, wanaongozwa na mazingira, wanaongozwa na hali ya hewa, wanaongozwa na taarifa wanazozisikia, hawaongozwi na ule mfumo uliowatengeneza. Lazima ubadilike. Ukikua unaanza kubadilika. Aya. Hatuwezi kukaa tunaomba maombi ambayo hayafiki. Lazima tu change kama Mungu wetu ambaye anabadilika kulingana na sisi tunavyobadilika. Tunavyobadilika ndivyo tunavyombadilisha Mungu ili afanye. Ukimjua tayari mambo yako yanaanza kujulikana na Mungu. Yanaanza kujulikana na nani? Na Mungu. Anasema kila mtu ajitahidi kujionyesha kwamba amekubalika, amejulikana na nani? Mimi sina wasiwasi na lolote. Hata kama dunia leo ingebadilika, hata kama nitasikia taarifa gani, hata kama mimi nitapatwa na jambo gani, mimi I don't care, kwa sababu uko mfumo unaoniongoza. Yuko ambaye ameniweka hapa, atashughulika na mambo yote atakayokuja. Haijalishi mimi nimepitia kwenye mazingira yapi, haijalishi hali ya hewa inasema nini, hali ya hewa inatabiri nini, watu wanasema nini juu yangu, haijalishi wala haiwahusu. Anayenihusu ni yeye aliyenitengeneza, na huyu aliyenitengeneza ndiye ninayemwangalia ili aniongoze. Aya. Bebeshi, tukikua tukaanza kumjua, everything will change. Kila kitu kitabadilika, hata kutembea kutabadilika, kuwaza kutabadilika, kuongea kutabadilika, utendaji kazi kutabadilika. Nilikuwa namwangalia huyu mtoto walivyokuwa namleta. Unajua tatizo sio miguu. Huyu anadhani miguu, na watu wanaweza akawa wanaona nini? Wanaona nini? Miguu. Anapotembea anaangalia wapi? Anaona kuanguka. Maana tayari akili yake imevia. Uwezo wake wa kujitambua, kujiamini ulikwisha kufa. System ilisha wapi? Na hapa. Hapo. Yaani anajua atafanyaje?
Akipona huku, akapona hapa, tayari miguu inafanyaje? Sasa nataka nikuambie, huyu mtengenezaji, bingwa anayetengeneza watu, bingwa anayerudisha afya za watu, bingwa anayerejesha ujana kama tai, aanze kuumba vitu vyako, aanze kurejesha vitu vyako, aanze kurejesha afya yako. Huyu Mungu anashangaza sana. Unajua anashangaza sana. Mimi ungeniona nina miaka 32 wakati ule nimezeeka. Nilikuwa sijamjua mimi Mungu. Pamoja na kwamba nilikuwa nahubiri, nafundisha, nilikuwa sijamjua nani? Nilikuwa namjua Mungu wa kwenye Biblia. Kwa hiyo Mungu mimi nilikuwa namwangalia humu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Musa. Kumbe Mungu hakai humu. Hakai kwenye maandiko. Mungu ni roho na wewe mtu ni nani? Kwa hivyo kuna kuwepo na connection kati ya Mungu roho na mtu roho. Na huyu ambaye ametengeneza roho kwenye mfumo wake wa uongozi na uendeshaji wa maisha yako, lazima kuwepo na channel, kuwepo na masafa, mawasiliano kati ya huyu na huyu aliyekutengeneza, ili simu kadi ifanye kazi. Ili simu kadi ifanye kazi, lazima kuwepo na salio. Kuwe na nini? Ehe. Ndiyo inaruhusu mtengenezaji wa simu hii airuhusu kadi yako ianze kufanya kazi. Aidha yule anayekupigia ana salio ili kuruhusu simu kadi yako ifanye kazi. Bwana asifiwe. Sisi salio letu ni nini? Tutaliona huku baadaye. Amen. Salio sio pumzi tunayovuta. Kuna kitu kingine. Ayayayaya. Ayayayaya. Kwa hivyo tunamuona huyu mtu ameumbwa. Baada ya kuumbwa, ukaumbwa mwili. Na huu mwili umetokana na mavumbi, ndani yake ikawa pumzi iliyo nafsi hai. Amen. Nafsi hai. Huyu mtengenezaji ameona namna kuweza kuweka huyu Mungu roho, mwanadamu roho, aishi wapi, akae wapi? Lazima nimuumbie kasha. Tuseme hii nini? Mavumbi. Hii mavumbi. Simu kadi mavumbi. Lakini kilichoko humu ndani kuna vitu vimewekwa humu ambavyo vingine havionekani. Wewe unaweza ukaona viwaya, vichuma. Hivi sivyo. Kitu kilichoko humu ndani hakionekani. Simu yenyewe haionekani. Wewe unaweza kusema hii ndio simu. Hili ni ganda, ni kasha. Mtu haonekani. Nimetoa mfano wa mwili wa nani? Kwa nini anaitwa mwili wa marehemu? Si mungesema mwili wa mtu. Sasa tunataka tujue ili huyu mtu aweze kukamilika na aweze kufanikiwa, ni vitu gani ambavyo vinatakiwa viwemo ndani ya huyu mtu? Tumesema Mungu aliumba roho, sawa sawa. Aliumba nani? Hatimaye ukawa mwili, baadaye likapuliziwa pumzi ikawa nafsi hai. Kuna nafsi ambayo ni nafsi iliyo hai, na kuna roho ambaye ndiyo mtu kamili ambaye haonekani. Si mnanielewa? Na hatimaye Nafsi iliyo hai pamoja na roho vinakaa ndani ya jumba linaitwa limwili, linalotokana na mavumbi. Huyu roho ndiye aliyeumbwa kwa kusudi la kutawala vitu vyote vinavyoonekana na visivyo. Huyu mtu roho ndiye aliyeumbwa kwa ajili ya kutawala nafsi hai, kutawala na mwili. Baada ya anguko, mwili ulichukua nafasi badala ya roho, ikawa vice versa. Na ndio maana mwanadamu akaanza kula kwa jasho, kuchomwa na miba, kuliwa na simba na kadhalika, kwa sababu yule aliyeumbwa kwa ajili ya mamlaka ya kutawala, kusababisha mwanadamu huyu asitoili au asitaabike, asitafute kwa jasho, asile kwa jasho, asilala ananuka ukurutu, awe ni kiumbe ambaye ni mtawala kwa niaba ya Mungu. Mnanielewa kidogo? Mtanielewa. Kwa hiyo tunaona roho, nafsi na mwili. Roho, mwili, kwa sababu ndio kilitangulia nafsi. Roho, mwili, nafsi. Huyu mtu ni nani? Mtu ni roho mwenye nafsi iliyo hai. Huu uhai unaishi katika mwili. Wakati mwanadamu alipoanguka, kila kitu kikaharibika. Kinachofanikiwa ni roho, kama nilivyotangulia kusema. Roho ndiyo inayoamini. Roho ndiyo inayofanyaje? Roho ndiyo inayoamini. Nafsi iliyo hai inapata uelewa wa kile ambacho roho imeamini. Tatu, mwili unaelewa na kuamini baada ya vitu viwili kutokea. Roho inapoamini, mwili, nafsi ikaelewa, mwili unaanza kuelewa, unasubiri uelewa wa nafsi, unasubiri kuamini kwa roho. Kwa hiyo mwili unatekeleza yale yanayotokana na roho ilichoamini na nafsi ilichoelewa. Kinachoamini ni roho na kinachoelewa ni nafsi iliyo hai. Hivi vitu viwili ndivyo vinaufanya mwili uweze kufanikiwa na kuwa na afya, kwa sababu roho inaamini juu ya ule uumbaji wa huyu mtu anayekaa ndani ya huo mwili, na nafsi iliyopuliziwa kuwa nafsi ya hai. Katika uhai wa huyo mtu, mwili unapokea maagizo na amri ya roho na nafsi, ili huu mwili uweze kutekeleza na kutenda kila ambacho roho inaamini. Huwezi kufanikiwa kama roho yako haiamini chochote. Huwezi kufanikiwa kama nafsi yako haina uelewa wa kile ambacho nafsi roho imeamini. Sijui mnanielewa? Roho inapopona ndipo nafsi inaelewa kwamba tayari huyu mtu amepona. Inaelewa. Mwili unaelewa, unasubiri, unaamini na unaanza kutenda au kutekeleza. Haleluya. Kwa hivyo roho inapoamini, nafsi ikaelewa, mwili unaanza kuelewa, unasubiri kuamini. Mpango wa Mungu wa kukuumba wewe, alitaka roho yako itawale mazingira yote, itawale nafsi na mwili, na ikisha tawala tayari huyu mwanadamu anaanza kushamili, anaanza kuongezeka juu ya nchi, anaanza kuwa mtawala juu ya vitu vyake. Na ndio maana unakuta watu wengi hatufanikiwi katika uendelevu kwa sababu kuna kitu kinapungua. Leo kitu hicho hakitapungua tena baada ya kuelewa, baada ya kuamini na kuelewa. Amen. Kwa baada ya anguko Kila kitu kikaharibika. Tuchukulie mfano tena. Mfano, kama database inayoongoza simu hii yao watu wa Tecno, Infinix na Itel, utakapo collapse, ina maana simu zote zitafanyaje? Zitafanyaje? Sasa sisi mfumo unaoongoza mwanadamu ili aweze kufanikiwa ni roho yako. Ule mfumo wa roho yako unapo collapse, kila kitu kinaanza kuharibika. Magonjwa yanakuja, yanachukua nafasi. Mapepo yanaenda kukaa kwenye mwili huo ambao haukuruhusiwa kukae kitu chochote, maana tayari virusi vimepata nafasi. Leo hakutakuwepo na virusi vya kutawala mwili wako. Si unanielewa? Kwa hiyo ule mfumo unapo collapse, ukifa, simu inashindwa kufanya, hata salio haliwezi kuigizwa. Huwezi kununua salio ukaweka vocha ikakubali, maana mfumo umefanyaje? Mimi jana nilihamisha fedha kutoka kwenye akaunti yangu ya benki kuingia kwenye M-Pesa, maana kuna vitu nilitaka ninunue, nilipie umeme. Amen. Mfumo haukufanya kazi mpaka leo. Kwa hiyo ukiwapigia NMB wanasema mafundi wetu wanashughulikia mfumo wa kuhamisha pesa kutoka NMB kwenda kwenye simu yako. Umeona eh? Shida ni simu ya Halotel. Mimi nilikuwa sihamishi pesa kwenda Halotel. Mfumo ulikosea ukasema ni Halo. Ina maana Halotel kuna tatizo kati ya benki na Halotel. Kwa hiyo pesa zimebaki zimeganda katikati hapa hewani, hazijulikani zinaenda wapi, ziko wapi, mpaka mfumo utakapokuwa sawa. Wewe mambo yako yamebaki hewani kwa sababu mfumo umeganda, umeharibika. Hamjanielewa bado? Ninatoa mfano huu ili nikufundishe ujitambue wewe ni nani na mambo yako kwa nini yanachelewa, kwa nini yamesimama, kwa nini yamekufa. Kwa sababu kuna tatizo kwenye mfumo wa mtengenezaji na huyu anayeendesha huku. Unanielewa? Umeanza kunielewa? Sasa kama mfumo unafanya kazi, akili yako na moyo wako ambako roho inakaa na nafsi, kila kitu utaanza kukiona kinaenda. Ndio maana ukianza jambo fulani linafanikiwa, unaenda. Nasema yani nilifanya hiki kikafanikiwa, sijui nilichelewa wapi. Mfumo umeanza kufanya kazi. Na leo mfumo uanze kufanya kazi. Uanze kufanya kazi. Mimi mafundisho yangu unaweza usielewe, lakini utaelewa baadaye. Tatizo lako linatokana na mfumo wako kati ya roho, nafsi na mwili vimechengana. Kati ya muumbaji wa huyo mtu ambaye ni roho umechengana, hakuna mawasiliano. Kwa hiyo sasa tunataka turudishe mawasiliano kati ya muumbaji na mtu ambaye ni roho, roho anayeongoza nafsi, nafsi inayoongoza mwili. Tayari kuvimba, sijui fibroids, njia za uzazi wa mwanamke, wanaume si wanaota tezi dume. Hivi mnajua tezi dume ni nani? Ni nini? Watu wanasema ugonjwa, sio ugonjwa, mfumo umekufa. Kwani Mungu alipoumba aliumba tezi dume? Aliumba. Mungu alipoumba aliumba via vya uzazi vife? Aliumba kizazi kikatwe? Mfumo umefanyaje? Tunataka leo turudishe ule mfumo uanze kufanya. Ukishajua kile utakachofanya lazima kifanikiwe, afya yako itarudishwa. Panapokuwepo na disconnection, pengine umeme umekatika, maana yake Kompyuta itazima, simu zitazima, maana hazina charge. Amen. Leo tunataka tuwe full charge. Mbingu ijue kwamba kuna watu wako hapa wanahitaji mafanikio, wanahitaji baraka za rohoni, wanahitaji baraka za mwilini, wanahitaji nchi hii kuitawala, wanahitaji kila watakacholima wavune. Sasa tunataka turudishe ule mfumo. Turudishe nini? Ukue, sema nikue. Nimjue Kristo. Kristo yeye ndiyo anayetuunganisha, ndio system yenyewe, ndio mfumo. Aya. Ngoja nikwambie, Kristo ndio nini? Ndio kitu ambacho kimejificha humu kwenye simu, kisichoonekana. Amen. Amen. Kwa hivyo huyu mwanadamu angejua kwamba mpango wa Mungu ni kuhakikisha roho inafanikiwa, itawale, iwe na maongezeko. Kinachoongezeka ni roho yako, maana imekuwa imemjua aliyetengeneza katika wingi, sio uchache, katika maongezeko, sio uhaba, sio utasa, sio ugumba. Shida ule muunganiko wa yule aliyemuumba haupo. Amebaki yeye kama kasha, anaamini vitu ambavyo haviwezi kumsaidia. Mimi nimenunua rozari bwana. Nilikuwa nanunua zile ukibandika ukutani na meremeta inafanya. Mzungu akitaka kukutawala lazima akuibie kwanza ufahamu wako. Mungu akitaka kukutawala anakupa ufahamu wake, anaweka maarifa. Ndio sasa Mungu anaanza kukuendesha, unaanza kustawi. Shetani anakudanganya, anakupa vitu ambavyo haviwezi kukusaidia, anakuaminisha vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Binti kama huyu hapa anakufa na rozari yake shingoni, na imsaidii, na amenunua, na wanamwaminisha salamu Maria, umejaa neema, mbarikiwa kwa jina la je, kwa jina la Bwana, Baba yetu uliye, upone. Utapona ukipokea uzima, sio kupokea vitu. Sio kupokea vitu. Mfumo ukiharibika, kila kitu kina. Leo mfumo utatengemaa, vitu vyako vitatengamaa, kazi yako itatengamaa, maana yuko anayeendesha. Sasa tufanye mfano. Mama Mere, nakumbuka ulivyojoo. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe. Njoo Mama Mere, njoo Angelina. Haleluya. Hao wote walikuwa na tatizo la aina moja. Wewe ulikuwa moyo umepanuka. Na wewe? Hao walikuwa wananisumbua sana hao mama. Huyu alikuwa anaamkia dirishani kila siku asubuhi, baba, sijapona, moyo umepanuka. Sura ilikuwa imejaa viupele, si ni kweli? Kazeeka sasa hivi.
Jana.
Angalia sasa, watoto, mume hawajui kinachoendelea hapa, kwa sababu sio rahisi wakajua. Sio rahisi wakajua. Yesu anasema mtu anapozaliwa mara ya pili hakuna mtu anayeweza kujua kwamba mtu huyu amezaliwa mara ya pili. Ukiwa na Mungu hakuna mtu anayejua kwamba una Mungu. Na watapinga na wanaweza akakwambia wewe kila siku uko, lakini hawajui aliyekurejeshea ni ule mfumo wa huyu Mungu ambaye anaponya. Huyu hapa mpaka mume wake kamuona amepona, lakini anasema umezidi wewe kwenda kwa Mwemezi, amekuoa anakutia kiburi. Mama, nimekuoa mimi?
Hapana baba.
Nakulipia mimi kodi?
Hapana.
Mashetani nayo kazi yake ni kujeruhi watu, kazi yake ni kubadilisha kusudi la Mungu juu yako ili uipoteze ile imani. Usikubali hata kama watakufukuza, ng'ang'ania. Kwani mwanadamu nani? Mwanadamu anaenda chooni, nenda mkakae. Angalia limama lilivyopona, hata senti 5 halijawahi kunilipa mimi. Angalia mama Mere huyu. Mfumo unakuhudumia wapendwa. Ngoja mimi niwaambie, hamjajua. Ndio maana watu wanahangaika kila siku. Msitu huu, kilima kile, nyumba ile pale, mambo haya haya. Wewe tulia, tulia, mfumo utakuhudumia, utapona. Acha kuwa na wasiwasi. Nimesema hakuna stress tena. Ndio maombi ya leo utakayoomba, no stress again. Sitafadhaika tena, sitasumbuka tena, sitaendelea kusumbuka na kuyumbishwa tena. Nitasimama kwenye mfumo. Watu wengi hawajajua uponyaji ni kitu ambacho huwezi kujua kinatokeaje. Lazima uamini mfumo wa yeye aliyekuumba. Niliwahi kusema hivi, Mungu aliyeumba mbingu na nchi akaniumba mimi, hawezi kunipa miguu alafu akaleta ajali ikakata miguu yangu. Hawezi kunipa mikono akaikata. Hawezi, huyo sio Mungu. Hawezi kunipa kichwa alafu kikaja kikakatwa na magaidi wa Al-Shabaab. Huyo sio Mungu. Hawezi kuniumba mimi ambaye namhubiri yeye, nahubiri habari njema na kuwatumainisha watu, mtu atoke huko aje anipige risasi nife. Huyo sio Mungu. Mungu akiamua kukupa anakupa vyote. Vyote leo ni utapata vyote. Leo naona watu wanakwenda kuwa hai, wanaenda kuishi, maana wamechagua uzima. Kristo ndio uzima wako. Nia yako ikiwa kama ya Kristo, ukahisi hisia zako zikakuongoza juu ya utajiri ulioko ndani ya Kristo Yesu, utayumba mtaji wako, biashara yako haitayumba, kazi yako haitayumbishwa, wala ndoa yako haitayumbishwa, mahusiano yako hayatakufa. No more, no more, no more pain, no more stress. Sema mimi sitahuzunishwa, sitafadhaishwa, sitagonjeka, maana Kristo ndio uzima wenyewe. Kristo ndio uzima wenyewe. Kristo ndio uponyaji wenyewe. Leo nimemchagua Kristo ili nipate kuwa hai. Nimechagua uzima. Sema nimechagua uzima. Naenda kuomba sasa. Bwana Yesu, majira haya umesema na sisi mambo yanayozuia watu kutokukua, watu kutokuwa na maongezeko, watu kutokufanikiwa, tumeyajua. Tumejua mambo ambayo yanatufanya tuweze kufanikiwa kwenye maisha. Na haya tukiyaelewa, tukatii, basi mafanikio yote yote, mambo yote na roho yetu na afya zetu zote zitarudishwa. Na leo viungo vilivyokuwa vimekufa, vimepooza, vinaenda kuuishwa, kuanzia kwenye kichwa, utosi wako, mpaka kwenye viungo vya mwili, kwenye kichwa, koromeo, kwenye njia za hewa, damu, maji taka, chakula taka, mfumo wa usagaji, mfumo wa kupeleka virutubisho, viinilishe kwenye mwili, mfumo wa jointi kuanzia kwenye uti wa mgongo, kwenye ubongo. Kila kilichokufa kianze kuuishwa, kianze kufufuka, maana tumejua chanzo cha asili yetu ni roho, ambaye ni mtu wa asili ya Mungu, ambaye Mungu aliumba katika ukamilifu. Sasa Bwana arejeshe ukamilifu huo aliyoumba tangu mwanzo. Leo nakataa magonjwa. Watu wengi wanagonjeka kwa Kwa sababu wamemkataa Mungu. Watu wengi biashara zao zinakufa, huduma zao zinakufa kwa sababu hawajamjua Mungu. Katika kujua, maana yake kuna kuamini juu ya Mungu huyo, kuwaza juu ya Mungu, kufikiri juu ya Mungu, kuwaza kama Mungu, kufikiri kama Mungu, kujua kama Mungu, kuwa na maarifa yote kama Mungu. Baba, ninakusihi umma wako huu unaonisikiliza kupitia redio, unaonisikiliza kupitia ibada hii ya maombi na maombezi, ukaponye na kuganga kila kilichokufa. Majira haya, chochote ambacho adui amekikalia, chochote ambacho adui amekiatamia, tunambandua, tunampiga na roho mbaya za wale wachawi, na roho mbaya za wale maajenti na mawakala wa adui wanaotumika kwa ajili ya kutudhoofisha. Na wapiga kwa jina la Yesu. Waliharibu ndoa yako na wapiga kwa jina la Yesu. Waliharibu afya yako na wapiga kwa jina la Yesu. Kila mchawi jioni ya leo asipate kuishi. Yeyote yule aliyekuwa anakusema vibaya, aliyekuwa anakutabiria maisha yako yafe, leo napiga kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyekutumia mishale, aliyetupa mishale ya maneno, aliyetupa mishale ya uchawi, na mpiga, piga wachawi, piga walioharibu maisha yako, na ukaishi kwa kuishi. Nia yako ikawa kinyume na Mungu, roho yako ikawa imekufa, nafsi yako ikawa imeyumbishwa, inapelekeshwa huko na kule, mara baharini, mara milimani, mara angani, inapaishwa, inatumikishwa. Leo rudishiwa nafsi, tunarudisha nafsi zinazohangaishwa, tunarudisha roho zinazotumikishwa, tunarudisha mbaraka wako ulioibiwa, uzima wako ulioibiwa. Leo narudisha uzima kwa jina la Yesu. Tabiri uzima juu yako. Tabiria vitu vyako uzima. Tabiria afya yako uzima. Tabiria watoto wako uzima. Kifaduro, kifafa, ukimwi, majini, mapepo, toka kwa jina la Yesu, achia mwili. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Miguu isiyotembea ianze kutembea. Bwana akurejeshe miguu kama kurungu. Hali ya kupooza miguu, urudishiwe miguu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima. Na vitu vyako vimekuwa vizima. Biashara yako inaenda kuwa na uzima. Uchumi wako unaenda kuwa na uzima. Watoto wako wanaenda kuwa na uzima. Tumbo la uzao linaenda kuwa na uzima. Afya yako uzima, miguu yako uzima, macho uzima. Nimewaambia hivi, shetani aliharibu jicho. Mungu amenipa macho zaidi ya watu wenye macho manne. Usiku wa manane ninaona mbali sana.